Mradi wa Igando Kijombe unatajwa kugharimu takriban bilioni 12 na ulianza rasmi mwaka 2018 mwezi wa 10 na kutakiwa kukamilika mnamo mwezi wa 10 hapo mwaka jana, na hivyo kulazimika kumwongezea muda mkandarasi huyo mpaka kufikia mwezi wa 4 mwaka huu, ambapo waziri ameonyesha mashaka makubwa juu ya kampuni hiyo inayotekeleza mradi huo kama itaweza kuumaliza, huku akisema huenda serikali ikachukua miradi ambayo inaonyesha kucheleweshwa bila sababu za msingi na kuitekeleza ili wananchi wapate huduma ya maji.
Mradi huu ungaliweza kujengwa kati ya bilioni 4 mpaka bilioni 5, kwa sababu gharama kubwa ya mradi ni kwenye mabomba. Wewe mheshimiwa unajua mabomba, huyu kijana, huyu kampuni hii STC imeweka shilingi bilioni 6.7, wakati gharama ya mabomba ni shilingi bilioni 2.8, mara tatu. Hata ukiafikisha hapa kwa bilioni 3, tuseme bilioni 3.5, bado ni nusu. Halafu na hizi gharama nyingine zote ni za ujanja ujanja zimewekwa. Katika mkoa wenye changamoto kubwa za miradi ya maji ni Njombe. Kuna mradi huu ambao wenyewe ulifika asilimia 17, hata tukimwongezea hamalizi. Kuna mradi Makambako umefika asilimia 2, ni mradi wa gharama bilioni 6, hakuna kitu. Mkoa wa Njombe una shida kubwa. Kwa hivyo niombe tu wananchi, miradi yote yenye shida shida, yenye makando kando, tunawafuta wakandarasi, tunachukua wenyewe, tunawatekelezea wananchi na tunawapa huduma wananchi, huduma ya maji safi na salama.
Mbunge wa jimbo hilo Gerson Lwenge amesema kuwa mradi huo tangu kuanza kwake umekuwa na shida kubwa, na hivyo kumwomba waziri kuanza kulifanyia uchunguzi suala la kusuasua kwa mradi huo kuanzia kwenye wizara anayoiongoza.
Mradi toka mwanzo umekuwa na matatizo. Kwanza inaonekana hata kwenye procedure ya tendering imechukua muda mrefu na imekuwa na matatizo. Ndio maana unakuta bei zinaleta shida, kwa sababu mambo ya tendering nayo yanakuwa na matatizo. Ni wafanya biashara sawa, lakini mara nyingine wana exaggerate costs. Sasa umeziona hizo baada ya kulinganisha na maeneo mengine, lakini la msingi ambacho mimi nilikuwa naomba tu tafute kila namna inayowezekana wananchi wetu hawa mradi uweze kukamilika, yaani usiachwe tu hewani.
Sahihi kabisa.
Kama na
Baadhi ya wananchi wilayani humo waliozungumza na kituo hiki wanasema kuwa ni shauku yao kuona mradi huo unaanza kufanya kazi ili kukabiliana na changamoto ya upatikanaji wa maji katika wilaya hiyo.
Huu mradi tulikuwa tunaupenda ungetufikia na sisi wenyewe, lakini ndio kama hivyo unachelewa. Kuna watu wanaugua matumbo mara kwa mara. Najua tatizo inawezekana na maji pia ambayo tunayotumia sio sahihi.
Kutoka wilayani Wanging'ombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.